Mtazamaji, moja ya mambo ambayo wadau na serikali imekuwa ikifanya ni kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa fursa ya watu kukimbilia, na hii ni kuhakikisha kwamba kilimo kinarahisishwa katika utendaji wake. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tunaangazia ubunifu wa mashine ambayo ni rahisi kwa ajili ya kupandia. Inaitwa Rafiki Planter. Ni mashine ambayo imebuniwa na wazawa wa Tanzania kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Ukiriguru, ambao wao wamebuni mashine ambayo inamrahisishia mkulima kupanda mazao yake. Lakini leo hii tunaangalia majaribio ya mashine hii iliyofanyika katika mkoa wa Morogoro, Dodoma, Singida na Simiyu. Jina langu ni James Lenombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji, karibu, na tunazungumzia uwepo wa mashine ya Rafiki Planter, mashine ambayo imebuniwa na wazawa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kilimo cha alizeti kinakwenda kuwa na tija hasa kwa Watanzania. Wanasema zaidi ya asilimia 60 ya mafuta ya kula yanaagizwa kutoka nje. Hivi sisi kama taifa tunazalisha asilimia 40 mpaka 44 tu ya mafuta, hivyo kuifanya taifa kuwa na uhitaji mkubwa wa mafuta. Mkurugenzi wa kituo cha TARI Ukiriguru anasema lengo la kuanzisha au kubuni mashine hii inakuja kupunguza changamoto ya hiyo ya kufanya kilimo cha alizeti.
Kwa majina anaitwa Dr. Paul Saidia, ni mkurugenzi TARI Ukiriguru. Kwa TARI tumevumbua zana rahisi ya kupandia zao la alizeti. Utakumbuka takribani asilimia 60 ya mafuta hapa nchini hasa alizeti huwa tunasafirisha kutoka nje. Kwa hiyo huwa tunazalisha kiasi kidogo, hizo asilimia 40 mpaka 44. Kwa hiyo serikali inatumia fedha nyingi sana kutoa mafuta nje ya nchi. Sasa mkakati ni kwamba mazao ya mafuta kwa mfano alizeti, serikali imeweza kuweka msukumo mkubwa sana wa kuhakikisha tunaongeza uzalishaji. Sasa kama utafiti tukaangalia moja ya changamoto za uzalishaji wa zao kama alizeti inayopelekea tija yetu iwe takriban tani 1 kwa hekta ni kwanza ugumu wa kazi. Ugumu wa kazi wakati wa kuandaa mashamba, wakati wa kupanda na kadhalika, ambao kunapelekea kilimo hiki kinakuwa na changamoto sana, watu wanalima kidogo. Kwa hivyo TARI ikaona sasa, ili tuendane na mabadiliko ya tabia nchi, kumwezesha mkulima apande kwa muda mfupi, muda unaobaki afanye kazi nyingine. Ndipo tukafanya ubunifu au ugunduzi wa zana rafiki ya kupanda zao la alizeti. Hii ni hatua ya kwanza, bado inaitwa sampuli kifani. Baada ya kukamilisha, tunaanza majaribio. Sasa majaribio haya, moja, tunaona ufanisi wake wa kazi, inatumia muda gani? Kama ni kwa ekari moja inatumia dakika 40, dakika 50, lisali moja. Lakini pia maboresho yapi tuyafanye? Wakulima wanatoa maoni mbalimbali, badilisha hiki, ongeza hiki, fanya hivi, fanya vile na kadhalika. Kwa yote haya tunayapokea, timu ya wabunifu itakaa sasa kuyafanyia kazi ili tuweze kutoa zana ambayo itakuwa imeboreshwa, tutasema ya mwisho ambayo sasa itaenda kwa mlaji. Kwa hiyo hii ni hatua, tuite hatua ya pili katika ubunifu huu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunapata hicho tulichokipata. Kinadondosha mbegu, tumekuta kinadondosha. Umbali wa sentimita 60 kati ya mstari na mstari upo. 30 shimo na shimo ipo. Inadondosha mbegu ngapi? 3, 4, 5 na kadhalika. Yote hayo sasa tunafanya majaribio ili tuweze kuboresha. Na kwa nini tunafanya haya yote? Moja, tunakumbuka kwa mujibu wa sensa za makazi, watu na makazi za 2022, takribani asilimia 35 ni kundi la watu chini ya umri wa miaka 15. Hawa wote tunasema miaka 4 5 ijayo na kadhalika, wanatakiwa tuwashawishi kuingia kwenye kilimo. Tunawashawishi vipi kuingia kwenye kilimo? Ni kwa kuweka mazingira rafiki ya kilimo.
Mojawapo wakati wa kupanda, badala ya kupanda kwa kamba, kupita mtu anachimba mashimo, anadondosha mwingine, mwingine anakuja anafukia, watu wengi 8, 9, 10 na kadhalika, wanatumia muda mrefu. Haya yote sio mazingira rafiki ya kushawishi ili kundi la asilimia 35 ambao tunataka ingie kwenye kilimo. Na ndio pale unapoona sasa mkakati wa Jenga Kesho Iliyo Bora wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Ili tujenge kesho iliyo bora, moja ni kuja na zana zinazorahisisha ugumu wa kazi kwenye kilimo. Kama hii ni mfano wa bodaboda, kwa hiyo inawavuta vijana wengi wale wanaopenda kuendesha pikipiki za bodaboda. Watapenda kilimo kwa sababu watapanda mazao yao kwa wakati, na baadaye tutavumbua hata ya kupalilia na kadhalika. Kwa hiyo huo ndio tuseme tunachokiangalia kwa upande wa utafiti tunapoongelea zana bora za kilimo.
Mtazamaji, wataalamu ambao ndio wabunifu wa mashine hii au Rafiki Planter walipata fursa ya kueleza ni kwa namna gani mashine hii inafanya kazi. Lakini kubwa ni katika kurahisisha upandaji kwa kutumia nguvu kazi kidogo, lakini na muda mdogo ukilinganisha na hapo awali ambapo ilichukua zaidi ya masaa 5 mpaka 6 kulima au kupanda ekari moja.
Kama ukiangalia mashine hii, mambo makubwa ya kutengeneza hapa ni machache. Moja ni injini ya pikipiki inapoleta tatizo. Mtagundua kwamba kwenye maeneo yetu ya nyumbani hapa mafundi pikipiki sasa ni wengi wa kutosha. Ni kama kila kijiji kuna fundi pikipiki kwa sasa hivi, sio ndugu zangu? Au unasema uongo? Katika maeneo mengi mafundi bodaboda sasa ni wengi. Sasa fundi bodaboda ukimwambia sasa kidogo kabureta inasumbua hapa nisafishie, hiyo uhitaji kumwambia mtafiti kutoka Ukiriguru aje kurekebishia kabureta. Unafika pale kwa fundi pikipiki na kurekebishia mara moja. Lakini bado maeneo mengine ambayo yanaweza kuleta ukorofi ni maeneo ambayo tuseme kwa mfano yamechomelewa, sio? Yametatuka kwa mfano kwa bahati mbaya kwa kisiki. Mafundi wa kuchomelea mtashuhudia ndugu zangu kwamba mafundi wanaotengeneza mageti sasa hivi wako wengi sana, sio? Hao wanaotengeneza madirisha mageti sasa wengi. Yule ukimwambia nichomelee hapa kidogo, anaweza akachomelea mara moja, wala hakutakuwa na uhitaji mkubwa wa kusema wewe mtafiti wa Ukiriguru njoo uchomelee hapa. Lakini utaratibu ambao tunauweka mzuri ni kwamba wale vijana ambao wako katika mazingira yetu kwa uchache, pale ambapo mambo yatakuwa mazuri ni kuwajengea uwezo, kuwajengea uwezo ili yale mambo yanayohitaji kuwa na ufahamu wa kuweka vizuri mashine hii, basi waweze kuwa wana ufahamu mzuri. Aidha, wakulima watakao kuwa kwenye vikundi au mmoja atakayenunua mashine hii bado hatapewa tu na kupewa peke yake, bali kutakuwa na mafunzo ya kumfundisha namna ya kuitunza, kwa sababu huu ni mtambo kama mitambo mingine. Utahitaji kufundishwa wakati gani uweke oili, wakati gani uweke mafuta, wakati gani uweke sehemu gani. Kwa hiyo kutakuwa na mafunzo pia. Kwa hiyo anayekuwa tayari kununua mashine hii ataambatana pia na mafunzo ya awali ya namna ya kuitumia na kuitunza mashine hii. Katika majaribio ya kwanza yaliyofanyika huko mashambani, mashine hii inatumia wastani wa lita 1 ya petroli kwenye eneo la ekari moja. Ekari moja kwa petroli lita 1, na inafanya kazi kwa muda wa kulimaliza eka moja kwa muda wa sahihi saa 1. Sisi tulifanya majaribio yetu, tukasema tukifanya majaribio kama wanasayansi wenyewe tu, haya majaribio yetu na maoni haya yanaweza sio na thamani mpaka mkulima mwenyewe ajionee, sio mkulima atwende ajionee kweli huo muda uliosema ni saa 1 kwa ekari ni kweli, lakini je, inamaliza lita 1 kweli? Aone. Na ndio maana tukafika hapa. Wakulima wanaotakiwa kuingia shambani kupanda kawaida wanakuwa wastani kama 6 hivi, lakini hii inaongozwa na mtu mmoja. Watu 6 ukiwalipa shilingi 5,000 kwa kila mmoja, unazungumzia shilingi 30,000, sio? Hii unaingiza lita moja, lita moja ni shilingi 3,000. Tuseme huyu anayeongoza mpa shilingi 5,000, tayari umeshatumia shilingi 8,000, sio? Wakati mwingine mtoto wa mjomba anaendesha sana bodaboda, sio? Unamwambia bana kidogo hii saa 1 upande eka moja, sio? Na bado faida zingine ni kwamba ukinunua hii, ukimaliza kupanda shamba lako, unawapandia na majirani walioko jirani, unakuwa msaada kwa majirani, sio?
Mashine hii ili iweze kufanya kazi shambani na kufuata zile nafasi zinazopendekezwa na wataalamu ambazo kwa alizeti ni sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari, ambapo kama alivyoonyesha mtaalamu aliyemaliza kutoka hapa kwenye kidondoshia mbegu mpaka kidondoshia mbegu kingine ni sentimita 60. Sasa ni namna gani tunaweza kubaki na huo ufanisi wa umbali wa upandaji?
Kwa hiyo mashine hii ni lazima inapoenda mwelekeo huu, wakati inageuka hii taili, ile taili itakuwa upande huu na ile taili itakuwa huku na hii itakuwa huu wakati inageuka sasa. Kwa hiyo tutakuwa na zile nafasi kwa sababu kutoka kwenye taili kuja hapa kuna sentimita 30 na kutoka hapa kwenye hii mpaka kitupia mbegu kingine kuna sentimita 60. Kwa hiyo ukigeuka zile 30 ukajumlisha na 30 nyingine unapata 60. Ndio maana tunasema kwamba mashine hii ni rafiki na imepunguza ule muda wa kufunga funga kamba mara hamisha, kwa sababu yenyewe inafungua na kudondosha mbegu na kufukia. Hali kadhalika ukitizama hapa ndo tunapokuja tunasema mashine hii tumeiwekea engine ili kuokoa muda zaidi ukilinganisha na ule upandaji wa kuinama kwa mikono.
Ilikuwa fursa kwa wakulima kutoka mkoa wa Morogoro, Dodoma, Singida na Simiyu kutoa maoni yao juu ya uwepo wa mashine hii.
Kwanza tunashukuru huu mradi kuletewa kwenye wilaya ya Mvomero katika kijiji cha Melela, tunashukuru sana. Pia katika mashine hii tunasema kwa wakulima imeturahisishia kufanya kazi kwa ugumu kwa muda mrefu. Pia kwa wakulima tumefurahi sana. Tunaomba uongozi uendelee kutuletea vitu ambavyo vinaturahisishia katika wakulima, mashine kama hivi, utekelezaji mwingine. Yani katika mashine hii tumeona kwamba imeturahisishia sisi wakulima katika utendaji kazi, muda, upandaji, kuokoa muda kama hivyo, kupasua mashimo, kupanda pamoja na vibarua kutumia wengi. Imetokea muda mchache na kuturahisishia kazi za shambani. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo. Bado kwa wilaya ya Mvomero kwa kijiji cha Melela tunaomba bado tukumbuke kwa hayo kwa siku nyingine tena. Tunashukuru kwa hilo. Changamoto za mashine zipo ni kama kupita mjumbe mwenzangu ni zipo, lakini marekebisho madogo madogo sana. Kwa hiyo mashine tumeipenda na tuzidi kuletewa zingine zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Dowile, ni mkulima kutoka katika kijiji hiki cha Melela Kololo katika wilaya hii ya Mvomero. Ni kweli kwamba hii mashine kwetu sisi kama wakulima ni rafiki kimaendeleo kwa ujio wake, kwa sababu kwanza ni mashine ambayo inasaidia kwamba unaweza ukatumia muda mfupi ukapanda eneo kubwa kama hivyo mtaalamu alivyotueleza hapo kwamba unaweza ukatumia lisali moja kwa eka moja. Lakini pia vile vile gharama ya mafuta ambayo inatumika katika hiyo mashine ni rafiki sana kutokana na hali halisi ya kiuchumi kwa sasa hivi. Yeah.
Ujio wa hii mashine, kwa maana ujio wa hii planta utasaidia mkulima ataweza kupanda kwa haraka zaidi, lakini pia akiwa amepanda kwa mistari iliyonyooka. Lakini mwisho wa siku tunavyosema tunasisitiza kupanda kwa mistari, ina maana mkulima anapanda lakini anatumia mbegu chache kuliko ile tunavyosema ana broadcast au anatumia mbegu nyingi sana katika eneo la eka moja la shamba. Lakini akipanda kwa mistari ataweza kupanda vizuri, lakini atatumia mbegu chache, lakini pia ile inakuwa imemrahisishia muda wa kukaa muda mrefu shambani. Tunatamani sana hiyo planta iwepo kwenye mazingira yetu tuweze kuipata, lakini tuweze kuitumia kupitia maafisa kilimo tulionao kwenye mazingira yetu. Tunaweza tukaangalia zaidi, hata tuna vyama vya ushirika. Mayaha, kijiji cha Mayaha kuna AMCOS ambayo tunasema ni chama cha msingi cha ushirika. Tutaangalia hata kupitia AMCOS tuweze kuipata hiyo planta iweze kuwasaidia wakulima kijiji cha Mayaha, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida.
Kazi ya kupanda kwa kamba kwa kweli ni kazi ngumu. Kuna baadhi ya wakulima wanakata tamaa kupanda kufata kanuni za kilimo na vipimo kwa ajili ya nguvu kazi, kwa sababu ile ni kazi ngumu. Lakini nilivyoiona hii teknolojia, nafikiri wakulima wataingia katika kwenye kanuni za kilimo, watapanda kwa kufata kanuni za vipimo vinavyotakiwa.
Kwanza unapunguza gharama, kwa sababu hii umesema kwa lita moja eka moja, ina maana katika ile eka moja ambayo unaweza ukaajiri watu kwa 15,000 kukatia mashimo na kupandia, unaweza ukasevu hela nyingi ukitumia mashine. Pia inatoa ajira. Kwa sababu hiyo unaweza ukaenda kwako ukafanya kazi, Baada ya kufanya kazi, yani kwa siku moja unaweza ukaenda ukapiga kwako kazi, na kwa siku hiyo unaweza ukaingiza kipato kupitia hii mashine.
Twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji, usisahau mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, mradi ambao serikali ya awamu ya sita imeanzisha kwa ajili ya kuongeza msukumo katika sekta ya kilimo. Utakumbuka lengo la serikali ni kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kikue kwa zaidi ya 10%. Hivyo mashine hii pia ilifikishwa katika mashamba ya uzalishaji yaliyopo Chinangali, Dodoma, ambapo vijana wanufaika wa mradi huu wa BBT nao walitoa maoni yao juu ya uwepo wa mashine hii ya Rafiki Planter.
BBT.
Kilimo biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko site, kazi inaendelea.
Mkakati ni kwamba tunaendelea kufanya ubunifu, sababu ndani sema ubunifu, tafiti na ubunifu, kufanya ubunifu wa zana mbalimbali za kilimo ambazo zitamsaidia kumpunguzia mkulima, wanaita tragedy ama kazi ngumu za kule shambani, lakini pia kupunguza na muda ambao atakuwa anatumia kule shambani. Ndio maana kwa kupitia kituo chetu cha TARI Ukiriguru wamekuja na ubunifu wa hii Rafiki Planter. Kama mtakavyokuwa mnajua, hii ni awamu ya pili. Tayari walikwishatengeneza Rafiki Planter kwa ajili ya pamba. Ile imeshafanyiwa utafiti, imeshafanyiwa majaribio na sasa hivi imeshafanyiwa kazi, imeshakamilika. Kwa hiyo tunachosubiria ni kwamba tupate mbia ambayo ataweza kuzalisha kwa wingi. Ile Rafiki Planter ya pamba kwanza imepunguza upotevu wa mbegu za pamba.
Kwa jina naitwa Petronila Sagala. Ni mnufaika wa mradi wa BBT Jenga Kesho Iliyo Bora. Kwa kweli kwa ujio wa mashine hii planter, mimi naona kwangu ni kama ni ya kisasa ambayo imeweza kuturahisishia namna ya kuweza kumaliza kazi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi na kwa kupunguza gharama, maana hatutumii gharama kubwa tofauti na vile ambavyo tungeweza kutumia watu au vibarua. Kwa kweli kufika 2030 tukitumia mashine za kitaalamu kama hizi tutakuwa mabilionea au BBT tuna uwezo wa kulisha Tanzania nzima na dunia yote kwa ujumla. Kwa nchi yetu ya Tanzania itajivunia.
Hii mashine kwa kweli itatuongezea chachu, kwa sababu sasa hivi tulikuwa hatuna mashine hizi rafiki. Unakuta mashine nyingine zinatumia labda pesa nyingi kununua, lakini hii mashine ni mashine ambayo ni rafiki sana, alafu ni mobile. Unaweza ukaihamisha ukaipeleka shamba lingine. Kwa hiyo kwa mashamba yetu tulionayo hatutasita kuitumia, kwa sababu tulikuwa tunatumia vibarua. Unakuta kibarua na uwezo wa kukaa shambani wiki, lakini hii mashine kwa BBT itakuwa nzuri endapo kila mmoja ataweza kupatiwa hiyo mashine kwa ajili ya shamba lake. Itatusaidia sana sana kabisa.
Ni mashine ambayo inaweza kuimiliki mtu yoyote kulingana na kiwango ambacho inaweza, yani gharama zake. Ni rahisi kumudu mtu yoyote wa hali ya chini au wa kiwango cha kati. Na pia nilichokiona hapo, una uwezo wa kufanya kazi yako kwa muda stahiki, ukamaliza na ukaondoka ukaenda kufanya kazi nyingine. Kwa mfano, mimi nimeshalima shamba langu labda ekari zangu 5. Kupitia hiki kifaa nina uwezo wa kupanda kwa muda hizo ekari 5 zote nikazipanda kwa wakati mmoja. Wakati awali nikiwa peke yangu hapo siwezi hata kufika kwenye robo. Lakini hapo upo peke yako umepanda zaidi ya hizo ekari 5. Na kitu kingine ambacho nimekiona ni kifaa ambacho kina uwezo mkubwa wa kuweka nini wanaita nafasi zinazowiana. Yaani kutoka mmea mwingine mpaka mmea mwingine hauna haja ya kutumia kamba au kuweka rula kuangalia kwamba sentimita 30 zimefika au 60 zimefika au 75 zimefika. Tayari wewe ukisha seti tu yenyewe inadondosha kwenye hizo sentimita ambazo umesha seti. Na nilichokipenda kingine ni kifaa ambacho mtu anayekitumia hachoki. Ni sawa na mtu anaendesha boda au anaendesha kifaa chochote cha moto. Kwa hiyo ukitumia hiki kifaa kinakusapoti wewe mwenyewe ukipende kile kilimo, Upende kufanya hiyo kazi yako. Unajua kuna mtu mwingine anarudi amechoka, kesho anawaza kazini, kweli kesho niende shambani? Ah, niende kesho kutwa. Lakini ukitumia hicho kifaa wewe mwenyewe kinakuhimiza kesho unaenda kazini, unajua kabisa leo nilipopanda panaonekana. Nimepanda ekari 5, kesho tena ekari 5. Hata ukipanda ile wanasema kwa mfano kwa kubageni kwamba hii nataka ekari 5 hizi nitavuna tarehe fulani, hizi tarehe fulani, una uwezo wa kupanda kwa sababu vyote utapanda kwa wakati mmoja.
Mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI naye alifika kuona mafanikio ya mashine hii. Anasema Rafiki Planter lengo lake ni kuhakikisha kwamba inarahisisha ufanyaji wa kilimo.
Tunazichatua changamoto za wakulima kwa kufanya utafiti, kubuni teknolojia na kuhakikisha hizi teknolojia zinaenda kwa wakulima wanazitumia. Sasa moja kati ya changamoto kubwa ya wakulima wetu ni zoezi pia la kupanda. Ili upande kwa wakati, unakuta wakati mwingine tunapoteza muda, tunaikosa mvua kwa sababu tulitumia muda mwingi sana kupanda. Kwa hiyo tukafanya hili zoezi hapa TARI la kuhakikisha tunaleta ubunifu wa mashine ya kupanda ambayo tuliipa jina la Rafiki Planter. Sasa Rafiki Planter tulianza, kama mnavyofahamu, maeneo ya huku ni sehemu ya wakulima wa pamba. Tulianza na zoezi la pamba. Katika majaribio ya pamba na katika maonyesho ya maeneo mbalimbali, wakulima wakapenda tujaribu kufanya utafiti kuona kama mashine hii inaweza ikafanya kazi katika mazao mengine, na zaidi sana mahindi na alizeti. Watafiti wetu wameenda, wamejifungia, wamefanya kazi ya kujaribu kuirekebisha mashine yetu kama mlivyoelekezwa iweze kuwa na uwezo wa kupanda alizeti na mahindi. Kwa hiyo leo ninachoenda kufanya, hawa watu walikuwa workshop muda wote wanafanya kazi. Sisi TARI tukishafanya utafiti tukaona kitu workshop au maabara, huwa hatuanzi kukitumia mpaka tukifanyie majaribio na watumiaji. Kwa hiyo leo tunachofanya, tunazindua majaribio ya matumizi ya Rafiki Planter katika mahindi na alizeti. Tulishafanya majaribio kwenye pamba, lakini sasa inabidi tufanye majaribio kwenye haya mazao mengine mawili, zao la mahindi na zao la alizeti. Tukishajiridhisha sasa wakulima wetu na sisi na kila mtu, na katika majaribio leo mnaona tunafanya jaribio kwenye shamba liko kavu kabisa, halina maji hata kidogo, lakini tutaendelea kufanya majaribio katika mashamba yenye unyevunyevu tofauti tofauti, ili baadaye tuweze kuambia kwamba Rafiki Planter inafaa kupanda mahindi, inafaa kupanda alizeti katika shamba lenye unyevunyevu wa aina fulani. Usije ukafika pale ukaingia nayo kwenye jaruba ukasema bana haipandi hii, kumbe umeifanyia kazi katika mazingira ambayo unyevunyevu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu wakulima, ndugu wataalamu na ndugu wananchi, leo tunaenda kuzindua majaribio ya matumizi ya Rafiki Planter katika mahindi na katika alizeti.
Wakulima wa mkoa wa Simiyu nao walipata fursa ya kujionea uwepo wa mashine hii ya Rafiki Planter, ambapo mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenand Kiongosi akaeleza mpango wa serikali na umuhimu wa mashine hii katika kuongeza msukumo katika sekta ya kilimo nchini.
Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu, lakini kuwapongeza taasisi ya TARI kwa ubunifu mzuri ambao wamefanya katika kutuletea vifaa na mashine ambazo zitaongeza tija kwa wakulima wetu, hasa mashine kama hii ambayo itakwenda kuwasaidia wakulima, moja, kuokoa muda, kwa sababu mashine hii itawasaidia kupanda kwa muda mfupi, lakini inafukia yenyewe na itakuwa inafanya upandaji wa mbegu wa mazao tofauti tofauti, lakini kwa kuanza wamesema ni alizeti, baadaye watakuja kwenye pamba na mazao mengine mchanganyiko baadaye. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwapongeza sana TARI. Ubunifu huu unasaidia kukuza au kufanya mapinduzi katika sekta ya kilimo, na tunaamini miaka inayokuja kwa ubunifu ambao wameanza nao wataenda kuleta tija ndani ya nchi, lakini hata kimataifa, kwa sababu wakulima watalima kwa muda, watalima kwa wakati na watalima maeneo makubwa, kwa sababu nguvu kazi watakaotumia itakuwa ni ndogo, kwa sababu mashine itarahisisha vitu vingi.
Kwa tuzidi kuwatia moyo, tuzidi kuwapongeza, lakini hii inaendana sambamba na maono ya Mheshimiwa Rais wetu hasa katika mapinduzi ndani ya sekta ya kilimo, kuhakikisha kilimo kinakuwa ni biashara. Wakulima walime, sio mazao tu ya chakula, walime wafanye biashara, waweze kuexport, waweze kufanya mambo makubwa ambayo yataenda kuongeza tija katika mazao yetu.
Twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji, hii ndio Rafiki Planter ambayo matarajio ya wakulima ni kuona inaleta tija kubwa hususan katika upandaji wa mazao mbalimbali. Katika zao la pamba tayari wakulima wameona mafanikio yake, lakini sasa katika zao la alizeti wakulima nao tayari wameona manufaa ambayo yanaenda kuletwa na mashine hii ya Rafiki Planter. Kipindi cha Kesho Bora leo hii, mtazamaji, hakina la ziada. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.